In the mighty name of Jesus. Wale wanaoshiriki pamoja nasi katika mitandao ya tofauti, mitandao ya YouTube, Mungu akubariki na akutende mema na azidi kukuinua na azidi kukubariki. Jina langu naitwa Mchungaji Pastor David Kiongo Kamande. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Amenitenda mema, ameniinua, amenifariji. Nimeona nguvu na mkono wake zikiwa juu yangu. Hivyo ninahisi ya kwamba katika uwepo wa Bwana nitazidi kusimama mahali pale, katika neema yake nitazidi kusimama, nami najua ya kwamba kuna ushindi, kuna baraka, kuna faraja tutakazozipata kutoka kwa Mungu. Na kuomba tu mpendwa uliye mahali hapa, kimbia kwenye simu yako ufinye button inaitwa share. Unaweza share kwa group moja ama mbili, itakuwa ni jambo la baraka katika maisha yako. Unapotenda vile, Mungu atakuinua na atakubariki katika jina la Yesu. Kwa hivyo na kuomba tu, kimbia pale kwenye simu yako, shika button inaitwa share, iko pale chini kwa simu yako, finya share, enda ugawe ujumbe huu kwa grupu moja ama mbili, na kuomba tu enda ualike mrafiki yako moja, mualike tu. Na hii ujumbe unaweza share kwa njia mingi sana. Unaweza share through inbox, unaweza share through WhatsApp, maana hiyo link ukiifinya inakupatia options za kushare, inakupeleka kwa WhatsApp, inakupeleka kwa inbox, inakupeleka kwa group tofauti, na litakuwa jambo la baraka. Naye Bwana anayeinua na kubariki atakuinua na atakubariki na atakutenda mambo mema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Karibu katika uwepo wa Mungu tuweze kuendelea pamoja na Mungu atakubariki. Pascal Muthaga ni Shop Muchiri, Mungu akubariki. Mary Wamboi ukiwa kule Ujerumani, Masinjoro, Joy Mwashi Waithera, Agi Wamboi, Margaret Njoki, Alpha Terry, asante sana. Liz Wen, Faith Muriithi, Masinjoro, Sister Anita, Mary Nkuki, asante sana. Kathy Samuel, Alpha Terry, ni asante sana, Mungu akubariki. Joy Mwashi Waithera, Masinjoro, LW Muhia, asante sana, Mungu akubariki ndugu yangu Jason Dirango, asante sana. John Ole Maina, Mungu akubariki. Gracious Gift Wamboi JP, Ngamau John, God bless you my brother. Rose Bogwa ukiwa Belgium, Mary Wamboi, Penina Chege na wale watu mko nje ya nchi hii ya Kenya, mnaweza kutujulisha situation iko namna gani katika nchi yako. Tunaweza kufurahi na ndiposa tunapoendelea kuomba tujue kama kuna success, na ndiposa tujue na tutafurahi. Penina Chege dadangu, Mungu akubariki. Jason Dirango, asante sana. Flora mamake Steve. Asante sana Jason Dirango, Mungu akubariki. Jesh Ngash mamake Boise. Perish Njoroge Pero, asante sana, Mungu akubariki. Sidini Anthony, asante sana. Juliet Wambui, Mungu akubariki. Mamake Jimmy Agi Wambui, asante sana. Rea Kidinchi, Catherine Wanjiru, Masimasika, Jerry Wanjiku, Mungu akubariki akutende mema. Margaret Twist, hujambo dadangu, how are you? Mogore Kiro Kivya ukiwa kule Marekani, Nancy Kevin, Joy Mwash, Liz Rees, Kathy Destiny, Mary Nkugi, Shiro Shamira, asante sana. Favored Annie, asante sana, Mungu akubariki. Sidini Anthony, Mungu akubariki. Kathy Destiny, Wagare wa Mwangi, asante sana, Mungu akubariki. Kasliz Mogore, Kasliz Mogore, asante sana, Mungu akutende mema na akutende mema. Tata Wambui, asante sana Tata Wambui, God bless you so much. Kate Kamau, asante sana. Julia Ndaya, Mungu akubariki. Recho Kinyanjui, asante sana, God bless you so much. Lucy Ngendo, asante sana. Rahabi Jandungu, asante sana, Mungu akubariki na akutende mambo mema. Helen Wangechi, hujambo? Shiku Njoroge, asante sana, nimekuona. Karibi unasema Europe we need more prayers in Jesus mighty name. Tutaendelea kuomba na zaidi ya kuomba na zaidi ya kuomba. Asante sana Ani Wambui, asante sana John Lemaina ndugu yangu Nyambura Waige ukiwa Jerumani, Helen Wangechi, asante sana Masi Njoro, na kuomba unijulishe mahali uko kuko namna gani. Jason Dirangu nasema hapa Kuwait maambukizi sio mengi vile, the government is working day and night. God bless you so much kwa kunijulisha. I went to work, was sent home because I have cold. Sidini Anthony, asante sana. Haya, Joy Mwashwa Idhirani, asante. Princess Bell, asante sana. Mwingine hapa anaitwa Kazi ni Mogori, unasoma huku Saudi. Corona imefika. Haya. Leo ni lockdown huku Greece. Oh God, Mungu turehemu, Mungu tuonekanie. Haya, mwingine anasema hapa Lebanon pia siku baya sana. Mungu ainuliwe na atukuzwe milele. Haya, tuendelee, endelea kuniandikia ujumbe. Nancy Martin, hujambo? How are you Nancy Martin? God bless you together with your family.
Nataka kukupa neno la kukuhimiza. Amen. Nataka kukupa neno la kukuhimiza katika jina la Yesu Kristo, maana huo ndio upako ambao ninahisi ya kwamba Mungu ameutia ndani yangu. Amenitia upako wa kukuhimiza siku ya leo, hata kama kuna shida, hata kama kuna janga, hata kama kuna matatizo, hata kama watu wanakufa, hata kama kuna nini, nataka nikuhimize na nikuambie kuna Mungu ambaye ametupa ahadi, kuna Mungu ambaye ametupa ahadi na ametupa agano, na jambo ambalo Mungu ametuagiza na jambo ambalo Mungu ametuahidia, hata magonjwa yashuke, yatashuka na kutembea, lakini ahadi za Mungu katika maisha yako ni lazima mambo haya yatatimia. Maana kuna kitu kinanifurahisha katika Bwana ya kwamba yeye asema hivi, ahadi zake Mungu hazivunjiki milele, na uandike hapo kwa nambari kubwa. Na nataka nikutabirie hivi, na naomba hili neno ukalishika na kulielewa na kuliweka ndani ya moyo wako, ya kwamba hakuna mtu wa kanisa hii, hakuna mtu wa familia yako, wala nyanya yako, wala babu yako, wala shangazi yako, wala mjomba wako, wala watoto wako, wala mnaofanya nao kazi atakayebebwa na upepo huu. We declare today by the blood of Jesus, tuna nguvu za msalaba, tuna Mungu tunayemwamini. Jambo ninatangaza ni ya kwamba magonjwa haya yatashuka na kutembea, lakini ahadi za Bwana katika maisha yetu, katika ndoa zetu, katika watoto wetu, ahadi za Bwana hazitavunjwa na magonjwa ya aina yoyote, yale yaliyo dakika hii ama yale yatakayoshuka. Ahadi za Bwana katika maisha zako itafikia, itafikia. Can you say a big amen? Asante sana kwa wale wanaendelea kushare, wale wanaendelea kualika marafiki wao. Hatuwaaliki kwenye sarakasi, tunawaalika kwenye neno la unabii. Hili ni neno la unabii ninatoa. Ninatoa neno la unabii, natoa neno la unabii ya kwamba hakuna mmoja wetu aliye mahali hapa, hakuna mshirika wa kanisa hili la Pillar of Heart atakaye angamizwa na upepo huu. Hata washirika wetu akina Afromonic, wale mko katika nchi ya Italia, tunawaombea, tumesimama na nyinyi, tunawalilia, tunaomba Mungu taharuki hii haitawabeba. Uwepo wa Mungu uko juu yenu katika jina la Yesu Kristo. Dan Kariuki, God bless you so much. Jerry Bro, God bless you so much. Nataka kusoma katika kitabu cha Hesabu, in the book of Numbers. Teresa Jacob, God bless you so much. In the book of Numbers, katika kitabu cha Hesabu. Oh my God, ayakayando bobo shikayande kekekeshiki. In the book of Numbers chapter number 31. Aya, Numbers 31, Hesabu 31, mstari wake huu 49, mstari wake huu tuanzie mstari wa 48. Na nakwambia ni neno la unabii ninaotoa. Ni neno la unabii ninaotoa. Natoa neno la unabii katika nchi ya Kenya, natoa neno la unabii katika familia yako, natoa neno la unabii katika maisha yako, natoa neno la unabii katika wale ambao mnaguzana nao. Haleluya, haleluya, haleluya. Mbingu linanena naye Mungu ananena. Bwana asifiwe sana. Na kama unapuuza neno hili, tafadhali nakupa wakati, mlango umefunguliwa, unaweza toka, ndiposa niachilie ujumbe wa Bwana na sikai, naachilia ujumbe Mungu alionipa, nawe utabarikiwa na utainuliwa na Bwana. Sijui kama umefika pale katika kitabu cha Hesabu 31 mstari wake wa 48. Nataka nisome 48, 49, na najua Bwana ataturehemu na Bwana atatubariki. Umejiandaa? Kama umeandika mahali sema nimeandika. Kama umeandika kwenye moyo wako sema nimeandika. Numbers, wanao Biblia Kikuyu ni kuga ndari. Ibuku rĩa Ndari. Exactly.
Exactly. Exactly. In Jesus' mighty name. Nisome sasa, najua tumefika pale. Maandiko inasema hivi katika kitabu cha Hesabu 31 mstari wake wa 48 kuteremuka, na majemedari waliokuwa juu elfu ya hiyo jeshi na maakida elfu na maakida wa mia mia wakamkaribia Musa. Hapa ni wakati ambapo Musa alipoweza kuanguka katika mikono ya Mamidiani na akawachagua majeshi kikundi cha elfu elfu, na ndiposa wakaweze kupigana na Wamidiani. Na Biblia inasema kwamba wakati ule Wamidiani waliokuwa na nguvu mingi, ndiposa Musa mtumishi wa Mungu akayafuata maagizo na maarifa yaliyotoka kwenye kiti kikuu cha Mungu, akaambiwa ya kwamba watume wakiwa kikundi elfu elfu waende wakapigane na Wamidiani. Leo hii Mungu ametuita tukiwa kikosi cha washirika tulio mahali hapa na waumini dunia yote wanayosimama na kupiga magoti. Wamepiga magoti yao kuelekea kwenye vita, na vita hii ambayo tumeenda kupigana ni vita ya imani, ni vita ambayo ni ya kuomba Mungu na atuondolee janga hili. Jambo ninatotaka kukuelezea ni ya kwamba walipoenda kupigana na majeshi ya Midiani, hata kama Midiani walikuwa na nguvu mingi, hata kama walikuwa na majeshi, hata kama walikuwa na farasi, maandiko inasema wakaenda na wakapigana vita na wakarudi wakiwa majeshi elfu elfu. Hakuna mmoja wao aliyeathiriwa na janga hilo. Hakuna hata mmoja aliyoweza kuguswa na mkuki. Hakuna hata mmoja aliyopoteza uhai wake. Walienda wakiwa elfu, wakarudi wakiwa elfu. Nataka kusema namna gani ya kwamba katika nchi ya Kenya tuna wateule ambao wamepiga magoti na kuingia kwenye maombi ya kuomba Mungu sababu ya rehema. Ninatangaza hivi, hata kana kwamba magonjwa haya yanakuja na uzito mkubwa, hata kama yanakuja na mambo makali, vile nataka kutangaza ni ya kwamba hakuna mmoja wetu ambaye ameingia kwenye vita hii, ambaye ameingia kwenye vita hii ya maombi atakayebebwa, atakayemalizwa. Hakuna familia itakayezika mtu wao, sababu walienda wakiwa kikundi cha maelfu, wakapigana vita na wakarudi wakiwa maelfu. Midiani walikuwa na nguvu, lakini walipotumwa na Musa walienda wakapigana wakiwa 1,000 na wakarudi wakiwa 1,000. Ninasema ya kwamba katika hesabu ya Mungu hakuna hata mmoja atakayetolewa katika idadi hii na kuangamizwa na kifo hiki. Hakuna hata mmoja wa familia yako atakayetolewa katika idadi yenyu, museme ya kwamba tulimzika fulani ama alizikwa na serikali sababu alikufa na magonjwa ambayo hatungemkaribia. Mungu mwenye mbingu, Mungu mwenye ishara, Mungu mwenye mamlaka, aliyetupeleka tukiwa elfu ataturudisha tukiwa elfu. Oh, haleluya. Mstari wake unasema wangapi huu? Mstari wake wa 49 tusome nawe. Wale wameingia dakika hii, tunasoma katika kitabu cha Hesabu 31, tumeanzia mstari wake wa 48, sasa tuko mstari wa 49. Vinasema ya kwamba mstari wa 49 vinasema ya kwamba wakamwambia Musa wakisema, sisi tu watumishi wako tumefanya jumla ya hesabu ya watu wa vita walio chini ya mikono yetu, na hapana hata moja aliyetupungukia. My God, tumefanya hesabu ya Wakenya wote ambao Bwana ulitupa milioni 40 na tumefanya hesabu na tukapata ya kwamba hakuna hata mtoto aliyepunguka katika idadi ya watu tuliokuwa nao. Sisi kama familia, tuandike familia yako hapo. Oh my God.
Si uandike tu familia yako hapo. Kama mimi niandike familia ya Kamande, niseme ya kwamba sisi kama familia ya Kamande, walio Kenya, walio nchi ya Kenya, walio nje, tumekuja na kuhesabu, tukaona dada zangu na ndugu zangu, baba na watoto, babu na hata nyanya, sangazi na marafiki, tumepiga simu na tukajihesabu, hakuna idadi ya mmoja wetu aliyepungukiwa. Hii vita haitafanya familia yenyu kupungukiwa. Janga hili tutahesabu na tutajipata tuliko vile ambavyo tunakuaga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. We are not losing any member of our family. Oh my God. We are not losing any member of this ministry. We are not losing any member of this program. We are not losing any member of this church in the mighty name of Jesus. Kuna mtu wenye atakayezikwa na serikali. No, it won't happen. Haitatendeka. Haitatendeka. Idadi iliyonenda katika vita tumehesabu sisi watumishi wako. Mstari huu ni mtamu sana. Maandiko inasema, nirudie mstari huu. Reka yando bobo kaze keriande kekekeshi. Haya, mstari wa 49 unasema, wakamwambia Musa baada ya wanajeshi kurudi. Hebu sikia vile wanasema. Baada ya wanajeshi kurudi, wakamwambia Musa wakisema, sisi tu watumishi wako tumefanya jumla ya hesabu ya watu wa vita walio chini ya mikono yetu, na hapana hata mmoja aliyetupungukia. Hakuna familia inapungukiwa na mpendwa wao ambaye amewakilishwa mahali hapa. Sema big amen. Oh my God. Nasema uandike familia yako. Andika familia yako. Leo ni wewe unawasimamia ya kwamba familia unayoandika mahali pale, baada ya janga hili kuisha, baada ya vita hii kufika mwisho, reka yende keke shikilia ndede, baada ya janga hili kufika mwisho, mutahesabu familia yenu, mutahesabu watoto wenu, mutahesabu ndugu zenu, mutahesabu dada zenu, mutahesabu uncle na auntie, mutahesabu idadi ya watu munaofanya kazi pamoja nao, hata kama ni kushuke balaa, mutawahesabu na kusema ya kwamba tumekuja kushukuru Mungu sababu ya kweli tumekuja mbele zako na tukahesabu ya kwamba wote waliokuwa duniani wa familia yetu wakati vita hii ya maradhi ya mapurupuko iliyoshuka, wakati coronavirus ilitangazwa katika nchi ya Italia, katika nchi ya China, katika nchi ya Marekani, katika Ujerumani, katika UK, katika Saudi Arabia, katika Kenya, tulikuwa idadi ya watu 500 wa familia yetu, na tumekuja kujihesabu na tukapata ya kwamba hakuna idadi ya mmoja wetu aliyepungukiwa. My God, my Father, hakuna aliyepungukiwa, hakuna hata mmoja aliyepungukiwa. Jina la Bwana liinuliwe. Reka yando bobo zekekekeshikiri ya watu wana sanitize na sabuni, wana sanitize na vitu vyote. Sisi tuna sanitize na damu ya Yesu Kristo. Baada ya kuoshwa mikono na sabuni, baada ya kusanitize, baada ya kujikinga, baada ya kujizuia. Kuna damu ambayo ina sanitize familia zetu, kuna damu ina sanitize watoto wetu, kuna damu ina sanitize wake na waume wetu, kuna damu ina sanitize nyanya zetu na babu zetu, kuna damu ina sanitize watoto wanapocheza nje, kuna damu ina sanitize madaktari wanaofanya juhudi hii, kuna damu ina sanitize viongozi wote wa serikali, kuna damu ina sanitize viongozi wote wa hospitalini, kuna damu ina sanitize, ina sanitize, ina sanitize. Kuna ulinzi unaoshuka, kuna baraka inayoshuka, kuna utukufu unaoshuka. Tukahesabu idadi ya watu na tukaona ya kwamba hakuna hata mmoja wa familia yetu ambaye amepungukiwa katika wanajeshi 1000 walionenda vita. Hata kama magonjwa yalikuwa makali, hata kama vita ilikuwa ni kali, hata kama mambo yalikuwa ni makali, hakuna hata mmoja wa familia yetu aliyepoteza uhai wake, wala aliyejeruhiwa, wala aliyewekwa kando sababu anakisiwa ya kwamba ana virusi hivi viharibifu, katika jina la Yesu Kristo. Rekayando bobo kashekeriande. Huu ndio utabiri naotoa Hii ndio utabiri ninaotoa, hii ndio unabii ninaotoa ya kwamba there is a blood which can be able to sanitize every situation in your family, can be able to sanitize every situation in your life, can be able to sanitize every member of your family in the mighty name of Jesus. Hey. Eti ya kwamba tukawahesabu majeshi 1,000 walionenda katika vita, tukawahesabu majeshi 1,000 walionenda kupigana na Wamidiani, na walipomaliza kupigana na Wamidiani, maandiko inasema ya kwamba tukarudi, Musa yungali pale kando, wakuu wa majeshi wakasimama, wakampelekea Musa ripoti, wakamwambia tumekuja kukuambia ya kwamba Musa, katikati ya viongozi wote tulioenda nao, katikati ya majeshi wote tulionenda kupigana vita, hakuna hata mmoja wetu aliyeathirika. Tega sikio lako nikwambie, hakuna atakaye kufa na njaa wa familia yako. Sema amen. Nataka nikisema hivi unasema amen kubwa. Hakuna atakayeangamia na njaa. Hakuna atakayefutwa kazi. Hakuna ndoa itakayoisha. Hakuna mtoto ambaye ataanguka mtihani. Hakuna ndoto ambayo haitatimia. Hakuna jambo hata moja ambalo halitatendeka. Vile ambavyo Mungu alikuwa amekuahidi, vile ambavyo Mungu alikuwa amekuwekea, ninatangaza, ninakwambia ya kwamba everything is going to be fine. Everything is going to be okay. Ya kwamba Biblia imesema, nirudie mstari huu kwa watu ambao hawakuwa. Tumesema ni hesabu. In the book of Numbers 31, chapter number 31. Numbers 31. Nimekuja kukuhimiza leo. Najua umepata ripoti za kukuogofya. Umepata ripoti ya kukuogofya. Sasa sitaki ukaogope tena. I don't want you to fear anymore. Sitaki uogope tena. Nimekuja kukupa. Nimekuja kukutia nguvu. Nimekuja kukupa moyo. Maana hivyo ndivyo mbingu linasema. Mungu ananiambia himiza watu wangu. Maana wakati huu serikali inatoa ripoti za kuogofya. Familia inatoa ripoti za kuogofya. Dunia inatoa ripoti za kuogofya. Kanisa inatoa ripoti za kuogofya. Nimekuja kutoa ripoti moja tu ambayo ni ripoti ya kibingu ya kwamba there is a blood ambayo ina sanitize every tear, every situation. It is going to sanitize you. Oh, hallelujah. This blood is sanitizing you. This blood is sanitizing you. In the mighty name of Jesus, it is sanitizing your family. It is sanitizing everything in your life. This is a prophetic word ya kwamba hakuna mtu wa familia yenu atazikwa pasipo mapenzi ya Mungu. Hakuna mtu atazikwa pasipo kuhudhuria mazishi yenu, pasipo nyinyi kuhudhuria mazishi, na hata uliwa na ugonjwa wa coronavirus. No. Nilikuwa nimesema sitaki kushida nikitaja taja hiyo jambo kwa kinywa changu. Hata kama wako Kenya, hata kama walisalimiana, hata kama walipitana na hawa watu, the blood will sanitize. The blood of Jesus will sanitize. The blood of Jesus will sanitize in Jesus' mighty name. Hii damu ingali bichi. Na kama hujaandika jina ya familia yako, andika hapo. Andika hapo. This is a prophetic word. Andika hapo kama ishara ya kwamba kama vile walisema. Nirudie mstari huu tena, mstari wa 49. Nasi wakamwambia Musa kinda wa mia, wakamwambia Musa wakisema, sisi watumishi wako tumefanya jumla ya hesabu ya watu wa vita walio chini ya mikono yetu, na hapana hata moja aliyetupungukia. Familia yako haitapunguka. Sema amen. Watoto wako hawatapunguka. Hakuna kazi itakayopunguka. Hakuna biashara itakayopunguka. God will make this flood situation into the way in Jesus' mighty name. Numbers in Kikuyu ni kuga ndari.
Ndari 31, Ndari 31, twathoma mũhari wa 48, 49, ngĩrarĩkĩrĩria mũhari wa 50 na malizia na mstari wa 50. Mugure Kiro Kivya, God bless you ukiwa kule Marekani. Ya, uandike familia, jina ya familia yako andika hapo. Hamutapunguka. Sio mimi nimeandika, hamutapunguka. Hakuna hata mmoja wetu. Ni sisi tunamwambia hakuna hata mmoja wetu aliyepungukiwa. Oh my God, this was wonderful. Yes. Gĩtugĩ kĩa ngoro, Pillar of Heart International Church. We are sanitized by the blood of Jesus. We are under protection. We are under the protection. We are under protection of heaven in Jesus' mighty name. Usiogope. Simama hima, maana Mungu yuko pamoja nawe. Rako yandekekeshikirima ya ndubububu. Keep on writing your family's name. Hebu tega sikio nimalize na mstari wa 50. Wacha nimalize na mstari wa 50. Endelea kuandika hiyo familia. Endelea kuandika hiyo familia. Keep on writing. Ni vizuri kutii the prophetic word. Ni vizuri kutii the voice of heaven when the heaven is speaking. Sina mazoea ya kutoa neno la unabii, lakini leo Mungu alinihimiza nitoe neno la unabii ya kwamba there is a sanitation which is going under your family. Kama vile watu wanasemanga tuko under medical care, na mimi nakwambia hivi, we are under the protection of heaven. Na nikakwambia Biblia imesema ya kwamba, sinirudie tu kwa wale ambao hawakuwa. Nimesoma katika kitabu cha Hesabu 31 mstari wa 48 na mstari wa 49 na nitamalizia na 50. Na majemedari waliokuwa juu ya elfu elfu na hiyo jeshi na maakida elfu elfu na maakida wa mia mia wakamkaribia Musa. Wametoka katika vita, wamekwisha pigana vita na wakamaliza na wakawaua na wakawachinja Wamidiani. Wakaoma, ugonjwa huu tutauchinja kwa maombi, ugonjwa huu tutauchinja kwa kuomba, ugonjwa huu tutaumaliza. Baada ya kuumaliza tutakuja mbele za Bwana na tuseme ya kwamba mstari wa 49 niko hapo sasa. Wakamwambia Musa wakisema, sisi watumishi wako tumefanya jumla ya hesabu ya watu wa vita walio chini ya mikono yetu, na hapana hata mmoja aliyetupungukia. Mstari wa 50 nikimalizia, nasi tumeleta matoleo ya Bwana. Sijakuja mimi, usisikie nimesoma matoleo ya Bwana uanze kusema pastor amesema. Hapana, walitoa matoleo sababu ya ulinzi wao, sababu ya kushindaniwa na Bwana. Ama niwache kusoma mstari, lakini wacha niusome sababu sio mimi nimeuandika. Sababu watu wengine wana mawazo duni, wana mawazo ya upumbavu. Wacha nisome sababu ni mtumishi wa Musa aliye yaandika maneno haya, ndiposa tuyasome. Maandiko yanasema mstari wa 50, waliposhindaniwa nasi tumeleta matoleo ya Bwana aliyopata kila mtu ya vyombo vya dhahabu na mitari na timbi na pete na muhuri na vipini na vikuku, ili kusifanyia upatanisho nafsi zetu mbele ya Bwana. Jina la Bwana litukuzwe. Wakazileta mbele za Bwana zawadi, wakaziweka mbele ya madhabahu. Inaitwa dhabihu ya upatanisho, sababu amekwisha patanishwa pamoja na majeshi waliokuwa pamoja nao, pamoja na majeshi waliokuwa wameenda pamoja nao, sababu walilindwa, walipigana katika vita na hakuna aliyejeruhiwa na hakuna aliyepoteza maisha yao. Wakakuja na dhahabu na zile vitu ambazo zimetajwa sababu ya dhabihu ya upatanisho. Nimemaliza kuhubiri. Jina la Bwana litukuzwe. Vile nitakavyokuambia, vile ambavyo mumeandika majina za familia zenu, nimesema ikiwa chini ya uwepo wa Bwana, ikiwa chini ya uwepo wa Bwana, nikiwa chini ya uwepo wa Bwana, nimesema na nimerudia ya kwamba walienda katika vita na Wamidiani walikuwa na nguvu. Vivyo ndivyo ilivyo. Dunia imetingizika. Magonjwa haya yanaonekana yakiwa na nguvu, lakini hata kama kwamba Wamidiani walikuwa na nguvu, wajeshi hawa wakaelekea elfu, Waliwashinda Wamidiani na kurudi. Nataka tuamini pamoja, kwa maombi janga hili tutalishinda. Kwa maombi hautapatikana. Hebu sema sitapatikana. Mimi Mungu naomba tu nikiwa mbele zako, najua sitapatikana. Najua mke wangu hatapatikana. Najua watoto wangu hawatapatikana. Najua dada zangu hawatapatikana. Ndugu zangu hawatapatikana. Washirika wangu hawatapatikana. Kanisa lako halitapatikana. Wapendwa hao wote hawatapatikana. Hata nyanya zangu hawatapatikana. Hata mjomba wangu hawatapatikana. Hata sangazi langu hawatapatikana. Hata Kenya hii haitapatikana. Hata dunia yote haitapatikana. Mimi najua sitapatikana. Praise the name of the Lord. Mnaokuja kufuata ibada hii baada ya hapa, maana kule Marekani wengine wamelala. Mwalimu Simon, God bless you, nimekuona, Mungu akubariki. May God protect you with your family in Jesus mighty name. Bwana asifiwe. Mnaokuja kufuata ibada hii baada ya hapa, mnaokuja kufuata pale YouTube, naomba neno hili likawafanyia kazi. Naomba neno hili likawafanyia kazi, ya kwamba tutahesabu watu wa familia zetu na hakuna hata mmoja atakayepatikana. Sema amen. Hakuna atakayepatikana. In the mighty name of Jesus. Hakuna atakayepatikana. Hakuna atakayepatikana. Mimi sipatikani ng'o. Nimesema ya kwamba the blood of Jesus is going to sanitize us and is going to sanitize any situation in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. That is my word. That is the word of the Lord today. May God bless you whenever you are. Amen. Nambari yangu ya simu 0720 247 136. 0720 247 136. Kama hauja subscribe kwenye channel yetu ya YouTube, pale kwa hiyo mahubiri kuna link iko hapo. Enda ufinye hiyo link. Ukifinya hiyo link, enda pale kwa YouTube, subscribe to my YouTube channel. Mahubiri haya utayapata pale baada ya muda mdogo. Kuna mahubiri mengine hapo unaweza sikia, na Bwana atakubariki na Bwana atakutenda mema. Naomba tuombe. Tunakushukuru Mungu wa agano kwa matendo yako yaliyo makuu. Asante kwa utukufu wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa neno lako. Kufikia sasa Bwana umetulinda, umetuzuia, umetutenganisha na maovu, umetutenganisha na majanga. Tunaomba tu kunyenyekea na kuzidi kukutafuta wewe, kuzidi kukusikia wewe, kuzidi kunyenyekea kwako, zaidi ya yote kujificha katika damu, kwa maana damu inatufanyia kazi. Bariki wapendwa hawa mahali popote walipo, uzidi kuwalinda na kuwafunika kwa wema na utukufu wako. Wale hawana kazi naomba uwakumbuke, wale ni wagonjwa naomba uwaponye, wale hawana imani uwape imani, wana mwelekeo uwape mwelekeo. Milango imefungwa Bwana uwafungulie. Ulinzi ambao umetunenea siku ya leo, ya kwamba hakuna hata mmoja wetu atakayehesabika na kukosekana, sababu ulinzi wako pamoja nasi na damu yako Bwana imetutosha. Wakati huu mpaka makanisa yamefungwa, asante kwa kutupa kanisa hili la online, mahali ambapo tutazidi kupatana, tutazidi kuomba, tutazidi kukuinua, tutazidi kunyenyekea, tutazidi kutafuta uso wako, tutazidi Bwana kukutukuza na utazidi kutubariki na kutuinua. Tulinde, tuzuie, tufunike, maana wewe ni mkuu na wewe ni mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tumeomba na kuamini. Amen. God bless you so much. Mungu awabariki. Mungu awatende mambo mema na Mungu azidi kuwafariji, azidi kuwainua. Ninawapenda sana wapendwa, na hapo ndipo kila siku mimi.